Karibu Tuzo Online.
Wana robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wanaanza kuwasili, na mchezaji wa kwanza kabisa kutoka hapa airport ya kimataifa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni Rastaman Awesu Ali Awesu akipigiwa makofi na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza usiku kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji hao wa Simba baada ya kile ambacho wamekifanya kule Angola dhidi ya Bravo de Marquis.
Naona TV unayemtazama mbele yako ni mchezaji wa Simba akiwa anawasili, na huyu ni Yusuf Kagoma akipigiwa makofi na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kutokea hapo.
Ni usiku mnene, lakini mashabiki wamejitokeza. Yusuf Kagoma midfielder huyu hapo.
Mchezaji mwingine ambaye anatoka hivi sasa ni Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis naye anaungana na mashabiki kusema asanteni kwa kuja, na sisi tunashukuru upendo ambao mashabiki wameonyesha.
Kibu Dennis akipokea na mashabiki na kama unavyoona shangwe. Ndio nilikuwa nikikueleza kwamba Simba ilitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya wenyeji wao Bravos na fanikiwa kusonga mbele sasa hatua inayofuata kwa maana
Ni usiku mnene, lakini bado wamekuja kuhakikisha wanaipa sapoti timu yao baada ya kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali. Wamebakiwa na mchezo mmoja lakini tayari wamekwisha jihakikishia. Kwa hiyo mchezo ambao wanaenda kucheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ni mchezo ambao wanaenda kukamilisha ratiba, lakini ni mchezo ambao wanataka kujihakikishia kwamba wanakuwa kileleni.
ya robo finali. Mchezo utakaopigwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama kukamilisha ratiba tu dhidi ya Constantine.
Wanamtafuta yule ambaye ataongoza kundi, ni ama wao au CS Constantine ambaye tayari ana alama 12.
Kama pia hapo ni mkongwe kabisa
Mnyama akishinda anafikisha alama 13.
Dewji, mkongwe kabisa huyo ni ndugu na Mo Dewji,
Wakitoka sare basi itakuwa mnyama anabaki nafasi ya pili akiwa na alama 11, wakati CS Constantine atakuwa na alama 13.
Azim Dewji anasalimia wanachama na mashabiki.
Wachezaji wanaendelea kuwasili, na kama mnyama atafanikiwa kushinda mchezo wake wa mwisho na kufikisha alama 13, itakuwa ni alama ambazo za kihistoria kabisa. Waliwahi kufikisha wakiwa na kundi moja na Al Ahly, nahodha Shabalala, Mzamiru Yassin nao wakiwa na wasili hapo na kusalimiana na mashabiki, lakini pia Wonder Kid, Ladack Chasambi, Starboy akiwa kama ambavyo na mtazama hapo. Nilikuwa na kujuza kwamba akifikisha alama 13 mnyama atakuwa naye amefika kwenye ile rekodi ambaye aliwahi kuifanya miaka kadhaa nyuma akiongoza kundi mbele ya Al Ahly, alifikisha alama 13. Kwa hiyo atakuwa anairudia historia. Wakati wachezaji wa Simba hao wakiendelea kuwasili, Shomari Kapombe mtoaji wa asisti kwenye mchezo ule dhidi ya Bravo kwa Leonel Ateba Mbida, goli ambalo liliwafanya wajihakikishie kwenda hatua ya robo fainali, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawasili. Lakini pia Edwin Balua pamoja na Kevin Kijili wao wanatoka huku pia wakiwa wanaendelea kuwasiliana na simu. Wamekuwa hawapati nafasi ya mara kwa mara. Edwin Balua msimu unavyoanza alikuwa anacheza sana, lakini kwa hivi sasa imekuwa tofauti na mashabiki hao wakiwa wanaendelea kuonesha ishara za kuchinja na kufurahia kile ambacho mnyama amekifanya kule Angola. Valente Mashaka Usengemana, wachezaji hawa wa kikosi cha Simba wakiwa wanaendelea kuwasili. Ali Simu, Salim Nyanda huyo, Hussein Abel, lakini pia Selemani Matola Velon anawapa ujazo kidogo mashabiki kushukuru kwa kujitokeza usiku huu. Lakini pia unaona hao MC Alger ambao wanakuja kucheza na Yanga baadhi.
Usi ndo alichezea kale kabiti tin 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 tin.
Unaona hapo zigo ambayo mnyama alienda nayo kule, lakini pia daktari wa timu sehemu ya wahusika husika wa kikosi cha Simba nao wakiwa wanawasili hapa, wakati kikosi hicho pia cha Simba kikiendelea kuwasili, ambacho mchezaji mmoja mmoja akiwa anatoka.
Na mwendelezo wa kikosi cha Simba ambacho kinazidi kuwasili Dar es Salaam kutokea kule Angola, na hao ni baadhi ya nyota ambao
Unamwona hapo Abdulrazak Hamza, beki kisiki wa kikosi cha Simba,
walikuwa bado hawajatoka nyota Abdulrazak Hamza, Spia Diarra miongoni mwa nyota ambao wanapata nafasi sana kwenye kikosi cha kwanza cha Simba hivi sasa kwenye nafasi ya ulinzi.
amekuwa kwenye kiwango bora sana, pacha yake pamoja na Che Fondoh Malone kwenye kikosi cha Simba.
Karabu Shamo yuko hapa, center half huyo.
Kalabu Chamo huyu ni mzee wa kuingia sabu ili kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Fabrice Luamba Ngoma, Congolese International, ni miongoni mwa nyota ambao wanawasili Tanzania kutokea kule Angola
Fabrice Luamba Ngoma sasa hivi amekuwa kiungo tegemezi sana ndani ya kikosi cha Simba.
Jean Kazawa,
Jean Charles Ahoua huyu ni mzee wa takwimu, utamsema mengine yote lakini takwimu ukizigusa tu ni wa moto kwelikweli.
miongoni mwa nyota ambao wanafanya gumzo sana hivi karibuni kutokana na kiwango kikosi cha kwanza cha Simba chini ya kocha Fadlu.
Jean Charles Ahoua amekwisha husika kwenye mabao 4 kwenye michuano ya CAF Confederation hatua ya makundi mpaka hivi sasa.
Wamekuja kweli jamaa, miaka mingi wako ndani ile msiaje. Hao jamaa nadhani wanasubiria siko sema sema mchezaji ndio msiaje. Unajua si una hakika. Washampoteza shaingia.
Ambao wamefanya kazi kubwa kwenye mchezo dhidi ya Bravos kule Angola, kumaliza mchezo kwa sare 1-1 kufuzu kwenda hatua ya fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Na sasa ni zamu ya mtaalamu kocha wa kikosi cha Simba aliyefanikisha kuwapeleka hatua ya robo finali, Fadlu Davids, wenyewe wanamuita Pep Guardiola mwembamba.
Fadlu Davids yuko hapa akiwa anatoa pongezi hapa na pale kwa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kuja kupongeza kikosi cha Simba na kumpa pongezi mwalimu kwenye kile ambacho anakifanya kwenye mchezo.
Huyu hapo akipeana salamu na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kuja hapa usiku. Lakini huku watu wa Msiaja unaona nao wakiwa wanawasili mapema tu, lakini pia sehemu ya benchi la ufundi la mtaalamu Fadlu hili hapa kama ambavyo unalitazama hapo. Pimpin Kamara, Augustine Okejepha na Che Fondoh Malone ambao wamekuwa gumzo kwelikweli. Che Fondoh Malone kutokana na makosa aliyoyafanya kule ya kusababisha bao kwa Bravo, lakini unaona mashabiki wanapata kumbukumbu licha ya yote, sababu wanajua huyu bado ni mali yao, ni mchezaji wao Che Fondoh Malone ambaye pia ameomba msamaha, lakini pia ndiye Mpanzu ambaye bado haja
Sogea basi.
anapata kumbukumbu, ndiye Mpanzu ambaye bado hajawa na takwimu nzuri, lakini amekuwa sehemu ya kikosi. Deborah Fernandez Mavambo.
Haya waandishi, njoni wape wani ubuyu hapa.
Wewe tambo lao.
Njoni wape ubuyu.
Ah, ubuyu wapi tena?
Simba imevuka. Imeenda robo. Taarifa.